Tena siku nyingine ambayo umetupa kusimama katika viwanja hivi na kuzinena habari za ufalme wako. Ninaomba Roho Mtakatifu kapate kutuhudumia kila aliyoko mahali hapa, asiwepo hata mmoja miongoni mwetu atakayeondoka kama alivyoingia, bali kila mmoja akapokee sawa na haja ya moyo wake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasi tunakuahidi Bwana Yesu, katika yote utakayoyafanya jioni ya leo, iwe kwa neno ama kwa tendo, kamwe hatutagusa utukufu wako, bali sifa, heshima, adhama na utukufu tutakurudishia wewe. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba nikiamini, amen. Tuketi. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumsalimu jirani yako, mwambie Mchungaji Mohamed Athmani anakusalimu katika jina la Bwana Yesu. Alafu mpe tano za Yesu, mwambie Mudi Muzungu anakupa tano za Yesu. Mpe Yesu makofi mengi sana. Niendelee kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba askofu wetu na mchungaji kiongozi pamoja na mama kwa kuendelea kutuamini na kutupa nafasi hii ya kuendelea kutumika mahali hapa. Asante sana. Lakini pia nimshukuru baba mwangalizi na mchungaji kiongozi wa kanisa Zula Rehoboth, tunakushukuru sana. Na wachungaji wenzangu pia na watumishi wa Mungu wanaotumika pamoja na mchungaji wetu kiongozi. Lakini nakushukuru wewe pia ambaye siku ya leo umeweza kuwa hapa. Naomba unisaidie, lakini vigezo na masharti vizingatiwe. Kwa niaba yangu nipe mkono wa shukrani jirani yako, lakini lazima uwe na uwezo wa kutabasamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumekuwepo katika viwanja hivi na tukasoma maandiko kutoka kitabu cha Marko sura ya 5 ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 34, habari za mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutokwa damu kwa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi na kugharamia mali zake zote alizokuwa nazo kwa kuwapa waganga, lakini Biblia inasema kusimfae kitu. Lakini aliposikia habari za Yesu, alipita kati ya mkutano akamgusa Yesu mavazi yake, maana alisema nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Naye alipomgusa Yesu mavazi yake akapona, na akatambua nafsini kwake kwamba amepona. Na Yesu ali akitambua ya kwamba nguvu zimemtoka, akauliza, nani aliyenigusa? Wanafunzi wake wakamwambia, makutano yanakusongasonga, nawe wauliza ni nani aliyenigusa? Lakini Yesu akasema, kuna mtu amenigusa, maana nimesikia nguvu zinanitoka. Yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, na akijua lilompata, akaja akamwangukia Yesu na kumweleza kweli yote. Na Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa naongea habari ya nguvu ya imani na nilikuwa naeleza habari za Yesu kama tulivyokuahidi. Ndani ya wiki hii tutakuwa tukiziongea habari za Yesu. Na leo nataka niende pamoja nawe katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ile ya 5, na nitasoma mstari wa 15 mpaka mstari wa 17 mpaka mstari wa 26. Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 26. Bado pia leo tutaongea habari ya imani vile vile, kwamba ujumbe unasema Yesu akiiona imani yako wewe utaona maajabu. Yesu akiiona imani yako, wewe utaona maajabu. Neno la Mungu linasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, sema alipoiona imani yao, sema tena, alipoiona imani yao, sante, alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako, ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu, wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Kama tuko pamoja, nikumpungie mkono wako namna hii. Amen. Katika maandiko haya ambayo tumeyasoma, mwandishi wa kitabu hiki ni Daktari Luka. Na Dr. Luka alikuwa ni daktari by professional, ni daktari kwa taaluma na ni daktari wa magonjwa ya wanadamu. Na dokta alifanya utafiti wa kina kufuatilia hizi taarifa zinazomhusu Yesu, na akamwandikia mtu maneno haya ama kitabu hiki anaitwa Theofilo. Huyu alikuwa ni mheshimiwa, alikuwa ni kiongozi ambaye naye alikutana na habari njema za Yesu. Kwa Luka anamwandikia hichi kitabu cha Luka, lakini pia aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na hili neno Theofilo maana yake ni mtu anayempenda Mungu. Kwa kitabu hiki kinamuhusu kila anayempenda Mungu, na kama uko hapo unayempenda Mungu, empunga mikono namna hii na umpe Yesu makofi mengi ya shukrani. Haleluya. Katika hii sura ya 5, Luka anatupa kisa cha siku moja ambapo Yesu alikuwa mahali anafundisha. Maandiko yanasema, na siku mojawapo alikuwa akifundisha, na waalimu wa sheria na Mafarisayo walikuwepo mahali hapo, na watu waliotoka kila kijiji cha Galilaya na Yerusalemu nao walikuwepo hapo wakimsikiliza anapofundisha. Yesu anafundisha habari za ufalme wa mbinguni, na watu wengi walikuwa wamejaa, viongozi wa dini, walimu wa sheria, walimu wa Torati na Mafarisayo.
Na watu kutoka kila kona na kila kijiji cha Galilaya na Yerusalemu wamejaa kwenye ile nyumba. Maandiko yanasema na watu fulani wakamleta ndugu yao aliyekuwa amepooza, yani hawezi kufanya chochote, ameparalyze, amelala kwenye machela. Wanamleta ili wamuweke mbele ya Yesu, wamuweke mahali ambapo Yesu yupo. Waliamini ya kwamba ndugu yetu akikutana na Yesu atapona shida yake, atapona ugonjwa wake. Kwa hiyo wakaenda kumbeba mgonjwa, wakamleta mahali Yesu alipo, wapate kumweka mbele ya Yesu. Hawa watu walikuwa na imani, walitoka mbali, wakamchukua mgonjwa wao wakamleta. Umbali haukuwazuia, lakini uzito wa mgonjwa haukuwa kizuizi. Wamejitahidi kumbeba kwenye machela, wamemleta mpaka kwenye ile nyumba ambayo Yesu anafundisha. Wakakutana na kizuizi kingine cha umati wa watu. Walipoenda mlangoni, Biblia inasema hawakuweza kuingia kumweka mgonjwa wao mbele ya Yesu kwa sababu ya ule umati. Watu walikuwa wamejaa ndani, watu walikuwa wamekaa mpaka mlangoni, watu walikuwa wamejaa madirishani, na watu wengi walikuwa wamekaa nje wanasikiliza mafundisho ya Yesu na wanasubiri. Wagonjwa wengi wamepangwa pale, wanasubiri Yesu amalize kufundisha ili akitoka angalau abawaponye magonjwa yao, angalau akutane nao. Kwa watu wamekaa wanamsubiria Yesu amalize kufundisha. Lakini hawa ndugu wanne walikuwa tofauti na wengine. Wao wakakuta umati, dhamira yao na agenda yao ni lazima mgonjwa wetu akutane na Yesu. Sisi hatujaja kusikiza mafundisho. Sisi tumemleta mgonjwa akutane na Yesu. Akikutana na Yesu atapona. Sasa kizuizi kipo, umati wa watu. Tunafanyaje? Nadhani Biblia haijasema, nadhani mmoja wao aliwaambia, kwa sababu tumejitahidi, tumetoka huko tulipotoka, tumembeba mgonjwa mpaka hapa, lakini wenyewe si mnaona huu umati, basi tukae tu hapa tumsubiri Yesu amalize, labda akitoka anaweza kuja kumponya ndugu yetu. Hilo lilikuwa wazo lake, lakini wale wengine hawakukubaliana nalo, wakaendelea kukaa chini, wanafikiria njia, lazima mgonjwa wetu akutane na Yesu. Na Waswahili wamesema penye nia pana njia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mmoja akapata wazo, akamwambia mimi nina wazo, kwa sababu tukisema tumsubiri Yesu hadi amalize na watu wote hawa wanamhitaji yeye, tutachelewa. Cha kufanya hapa, mimi nipande juu ya dari, na nikifika juu ya dari nyinyi mtaniambia Yesu kasimama eneo gani, alafu mimi nitang'oa paa la nyumba, nitabomoa dari. Nikishamaliza kubomoa, nyinyi sasa tutawaomba kina mama watu wazime vitenge na kanga, alafu tutazifunga zile vitenge na kanga kama kamba, alafu tunaifunga ile machela, kila pembe ya machela tutafunga ile kitenge, tutafunga zile kanga, alafu tutambeba huyu mgonjwa, tutaenda kumshusha kwenye dari katikati mbele ya Yesu. Wakamwambia, wazo gani hilo? Unamjua mwenye nyumba?
Kibomoa nyumba ya watu tukakamatwa. Akamwambia sikilizeni, uwezo wa kununua bati mpya hata kama ni za msauzi tunao. Uwezo wa kujenga nyumba mpya tunao. Hata ndugu tukichangishana tunao. Hata tukiuza shamba tutanunua, lakini uwezo wa kumponya ndugu yetu hatuna. Kama tungekuwa nao tungeshamponya. Kama ni kumpeleka hospitalini tungeshampeleka, lakini uwezo wa kumponya hatuna. Pesa inatafutwa, bati tutanunua madukani zipo, na hata akitaka za msauzi tutampa, lakini tunaweza kumponya? Hatuwezi. Nani anayeweza kumponya? Yesu. Kama ni Yesu, tusipoteze hii fursa. Sisi tupande, mwenye nyumba hatumjui kwenye umati ni nani, ila tukibomoa mwenye nyumba atakuja. Lakini sisi cha kwanza ndugu yetu apone, kesi ya nyumba na bati baadaye. Jamani, amina. Wakasema lakini kweli, wakaomba vitenge. Nakupa picha ya mazingira. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawakujiandaa na kamba, na muda wa kwenda dukani kununua kamba ulikuwa hautoshi, kwa ilibidi tuombe vitenge hapa. Jamani, amina. Wakachukua vitenge wakafunga ile machela, mkono wa kwanza, mkono wa pili, mkono wa tatu, mkono wa nne. Jamaa akapanda juu ya dari. Yesu anaendelea kufundisha. Alipopanda juu ya dari, wakamwambia hapo vipi bwana? Akamwambia asogea pembeni kidogo. Akasogea pembeni, hapo nenda mbele kidogo. Akaenda mbele kidogo. Akasema hapo umemlenga Yesu, chomoa bati. Na mwanaume alikuwa hana hata nyundo ya kung'olea misumari, lakini alishika zile pembe za bati, akang'oa bati la kwanza pa, akang'oa bati la pili pa, akang'oa bati la tatu pa, akang'oa bati nyingine pa. Jamani, haleluya! Ghafla watu wakiwa ndani, Yesu anaendelea kufundisha. Ghafla wakaona mwanga wa jua umeingia ndani, watu wote wakaangalia juu, wakamwona mwanaume anachungulia, tayari tobo limepatikana. Akawaambia ndugu zake, haya mleteni huyo mwenye mgonjwa. Wakaanza kupandisha kamba, wakambeba mtu na machela. Watu wote wameshangaa, nini kinachoendelea? Yesu yule mgonjwa anabebwa na machela, anabebwa na machela. Wakamlengesha kwenye lile tobo. Yesu amebaki anashangaa, kitu kinashuka, kitanda kinashuka, watu wote wanashangaa. Ghafla Yesu anaona mgonjwa aliyepooza amelazwa kwenye machela, anashuka mbele yake, akawekwa mbele yake paa. Sikiliza maandiko yanachosema. Yesu alipoona mgonjwa anashuka, amelala kwenye machela, manake kaacha kufundisha, anaangalia kinachoendelea. Wanafunzi wameacha kusikia, wanaangalia kinachoendelea. Wanaona watu wanamshusha mtu kwenye machela, wanamshusha taratibu, wanamshusha taratibu. Ghafla Yesu anaona mgonjwa kalala pale chini, akamwambia, sikiza Biblia inachosema, alipoiona imani yao. Hakuona imani ya mgonjwa, aliona imani yao. Kina nani? Wale waliombeba mgonjwa. Alipoiona imani yao, wale watu walikuwa na imani, imani ya kwamba mgonjwa wetu akikutana na Yesu atapona, imani ya kwamba Yesu anaweza kumponya mgonjwa wao. Walipokuwa na ile imani, Yesu alipoangalia, na imani bila matendo imekufa. Kitendo cha kung'oa zile bati na kuchukua hatua ya kumshusha mgonjwa, Yesu akaiona imani yao. Alipoiona imani yao, akamwambia yule mgonjwa, rafiki, umesamehewa dhambi Zako. Umesamehewa dhambi. Watu wakashtuka, viongozi wa dini wakaanza kusononeka, wananungunika moyoni. Biblia inasema wakasema, ni nani huyo? Nani huyo anayesema maneno ya kukufuru? Nani anayeweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Yesu akajua hoja zao, akawauliza, mnajadiliana nini moyoni mwenu? Jambo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi ama kumwambia mtu aliyepooza simama uende? Mnajadiliana nini? Kitu chepesi ni nini? Kumwambia mgonjwa aliyepooza simama uende au kumwambia mtu umesamehewa dhambi? Jambo jepesi ni lipi? Lakini nataka mfahamu, Yesu anasema nataka mfahamu ya kuwa mwana wa Adamu Yesu Kristo anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Akamwambia aliyepooza, simama, jitwike kitanda chako, nenda zako nyumbani kwako. Ghafla yule aliyepooza akawa mzima, akabeba kitanda chake, akaondoka akaenda nyumbani, huku akimtukuza Mungu. Watu wote wakapigwa na mshangao, wakasema leo tumeona mambo ya ajabu. Nami nakutangazia jioni ya leo, Yesu akiiona imani yako, wewe utaona mambo ya ajabu kwenye maisha yako, utaona mambo ya ajabu kwenye afya yako, utaona mambo ya ajabu kwenye ndoa yako, utaona mambo ya ajabu kwenye kazi yako. Leo utaona mambo ya ajabu. Na nimempenda mchungaji alichosema, hakuna mahali Yesu amehubiriwa, Yesu ametajwa na asijidhihirishe. Haipo. Na leo atajidhihirisha. Nasema leo atajidhihirisha. Nasema tena leo atajidhihirisha. Jamani, haleluya! Katika haya maandiko na hichi kisa tunajifunza nini? Tunajifunza nini? Jambo la kwanza, huyu mgonjwa hakuweza kwenda peke yake kwa Yesu, ilibidi rafiki zake wampeleke. Hasingeweza mwenyewe. Na wewe Yesu ameletwa kwako leo na kanisa la Jerusalem Temple. Wewe usingeweza kukutana na Yesu, imebidi Jerusalem Temple wambebe Yesu wao, wamlete kwenye viwanja hivi ili Yesu akutane na wewe. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Na Yesu atafanya jambo la ajabu kwenye maisha yako, sio kwa sababu ya imani yako, ni kwa sababu ya imani ya Dr. Mwajunga na kanisa la Jerusalemu. Wamekubali kutoa pesa, wamekubali kuacha mali, wametoka makazini, wamekuja hapa, sio kwamba hawana kazi, ni kwa sababu wanaamini ukikutana na Yesu maisha yako yatabadilika, historia yako itabadilika, njia zako zitabadilika. Yesu anaangalia imani ya kanisa la Jerusalemu Temple, na akiiona atakuponya. Unajua watu hawajaja hapa kwa sababu hawana kazi. Watu hawajaja hapa kwa sababu wanatafuta hela. Hivi tuwe wa kweli, hata kama hujui kusoma, picha huwezi kuangalia. Hivi ukiangalia walioko hapa ni watu ambao hawana kazi. Yaani watu ambao hawana kazi ndio wamepaki magari yote hayo. Hawana cha maana. Jamani, amina. Muangalie jirani yako, mwambie wewe, mimi nafanana na mtu ambaye hana maana?
Ni mtu ambaye hana maana, anafanana na mimi. Hebu muulize, anafanana na wewe? Hivi unafikiri gharama hii iliyowekwa hapa ya vyombo, jukwaa, muda, kwa nini inawekwa hapa? Kwa nini? Hii inafananishwa na gharama walioifanya wale ndugu ya kupanda juu ya dari, ya kumbeba mgonjwa kutoka mbali, wakamleta kwa Yesu. Na Jerusalem Temple wameingia gharama, wakatoa pesa, wakatoa mali, wakatoa muda wao, wamefunga biashara, wameacha kazi zao, wamekuja hapa. Tumembeba Yesu, tunamleta kwako. Tumembeba Yesu, tunaamini ya kwamba madaktari hawawezi kukusaidia, waganga hawawezi kukusaidia, dini yako haiwezi kukusaidia, dhehebu lako haliwezi kukusaidia. Yuko mwanaume mmoja anaweza kukusaidia na sio mwingine, ni Yesu wa Nazareti, ni Yesu wa Nazareti, ni Yesu wa Nazareti, anaweza. Ndio maana tuko hapa. Wewe peke yako huwezi. Walio na uzima, Yesu anasema Mungu aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa kuwa Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nini? Na nafsi yake. Naye ametupa neno la upatanisho, na sisi tu wajumbe wa Kristo. Mjumbe kwa tafsiri ya Kiingereza ni balozi, ambassadors. Balozi ni kiongozi wa ngazi ya juu katika mambo ya kidiplomasia. Balozi anamwakilisha rais katika nchi nyingine. Balozi wa Marekani Tanzania anamwakilisha rais wa Marekani Tanzania, na yuko pale kwa sera moja tu, kwa ajili ya faida na maslahi ya Marekani. Analipwa mshahara na United States of America. Ukimgusa balozi wa Marekani, umemgusa rais wa Marekani. Nisikilize nikwambie, we are ambassadors of Christ. Sisi ni mabalozi wa Yesu. Tunasimama hapa kama mabalozi wa Yesu. Tunawaletea habari za ufalme wa mbinguni. Tunataka kuwapatanisha ninyi pamoja na Mungu wenu. Na ukitugusa sisi, umegusa mboni ya jicho la Baba yetu wa mbinguni. Tunaiwakilisha mbingu mahali hapa. Hatulipwi mshahara na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata kama vyuma vya serikali na uchumi wa nchi utakwama, sisi tunalipwa mshahara na serikali ya mbinguni. Hiyo ndio inayotutunza, hiyo ndio inayotuongoza. Jamani, haleluya! Kwa sisi sio watu wa kawaida. Popote tunapokwenda tunamwakilisha Yesu. Alafu anasema basi twawasihi kwa huruma za Mungu, nyinyi nanyi mpatanishwe na Kristo, mpatanishwe na Mungu. Ndio maana Mohamed niko hapa, kwa sababu kuna mtu nikiwa simjui Yesu, nikiwa kwenye maisha mabaya, kuna mtu aliniletea Yesu akaniambia, Mudi, Mungu hajakuumba uvute bangi, Mungu hajakuumba ukabe, Mungu ana mpango na maisha yako. Ukimpa Yesu maisha yako, atageuza maisha yako. Mwanzo nilikuwa kama sielewi, lakini alivyoendelea kuniambia habari za Yesu, huko ndani nikasikia kama namuhitaji Yesu, kama nataka na mimi niokoke. Nikasema na mimi nampokea Yesu. Siku nilipompa Yesu maisha yangu, ndio siku historia yangu ilibadilika, ndio siku maisha yangu yalibadilika. Yule aliyenibadilisha nami namleta kwako leo, nami namtangaza kwako leo, nami namsema kwako leo. Right, ukimpata historia yako itabadilika. Kwa kitu cha kwanza, hasingeweza mwenyewe kwenda kwa Yesu. Panahitajika Watu wampeleke kwa Yesu. Na ndio maana leo kanisa na Wakristo wanahitaji kumbeba Yesu aliye naye ndani na kumpeleka kwenye vilabu vya pombe, na kumpeleka mitaani, na kumpeleka kwa vibaka. Wamekuwa vibaka kwa sababu hawajakutana na Yesu. Wamekuwa malaya kwa sababu hawajakutana na Yesu. Wamekuwa walevi kwa sababu hawajakutana na Yesu. Lakini wakikutana na mwanaume huyu, Biblia inasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama amekuwa mapya. Ukimpa Yesu maisha yako, ukimpa Yesu maisha yako, historia yako itabadilika. Haleluya. Jambo la pili, Yesu alipokuwa duniani alikuwa na mamlaka, alikuwa na uwezo. Mamlaka ipi? Moja, alikuwa na mamlaka ya kusamehe dhambi. Anamuona mgonjwa anashuka, amepooza, ana tatizo la mwili, lakini Yesu alipomwangalia akaona shida ya huyu sio ugonjwa wa kupooza, ana tatizo kubwa la kiroho ambalo ni dhambi. Kwa hiyo anamwambia yule mgonjwa, umesamehewa dhambi zako. Yesu kabla hajaanza kumponya mwili uliopooza, kwanza aliponya tatizo la kiroho ambalo ni dhambi. Anamwambia umesamehewa. Mafarisayo wanasema, nani huyu anaongea maneno ya kukufuru? Nani anaweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Hawakujua kama Yesu aliyesimama mbele yao ndiye huyo Mungu anayemsema. Akawauliza, mnajadiliana nini? Jambo jepesi ni nini? Kumwambia mgonjwa umesamehewa dhambi ama kumwambia simama uende? Lakini nataka mfahamu, nataka mjue, mwana wa Adam anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Anayo amri ya kusamehe dhambi. Akamwambia aliyepooza, simama, jitwike kitanda, nenda. Akasimama. Nataka nikwambie leo, tatizo kubwa la mwanadamu sio dini, sio dhehebu, sio chochote. Tatizo kubwa la mwanadamu ni kitu kinachoitwa dhambi. Dhambi. Kwa sababu dhambi imemtenga mwanadamu na Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu, akamweka kwenye bustani nzuri ya Eden, akamwambia itawale, atumie kila kitu kasoro mti wa matunda ya mema na mabaya, na akamwambia siku ukila utakufa. Mwanadamu akafurahia maisha yale, lakini siku moja shetani akatokea akamwambia mwanadamu, Hawa, eti hivi ndio Mungu alivyosema kwamba msile miti ya matunda yote? Hawa akamwambia hapana, Mungu amesema tunaweza kula matunda yote, lakini mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya amesema tusile, maana siku tutakapokula hakika tutakufa. Shetani akamwambia hamtakufa, Mungu anajua mkila mtafanana naye. Biblia inasema mwanamke akageuka akautazama ule mti wa matunda, akauona ni mzuri, unapendeza na unafaa kwa kula. Akatwaa tunda akala, akampa na mume wake akala. Wapendwa, nisikilizeni, dhambi leo dunia inaona ni starehe, dunia inaona ni furaha, dhambi inapendeza. Vijana wakiingia kwenye pombe wanaona ni wajanja, wakiingia kwenye umalaya wanajiona ni wajanja, wakiingia kwenye madawa ya kulevya wanajiona ni wajanja, wakichukua waume za watu, wakichukua wake za watu wanajiona ni wajanja. Tena wewe ambaye hufanyi mambo hayo unaonekana umepitwa na wakati. Lakini nataka niwaambie, Warumi 6:23 neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti ndio malipo ya dhambi. Kila dhambi unayofanya ndani yake imebeba Mauti. Mshahara ni malipo halali anayoyapata mtu baada ya kufanya kazi. Ukifanya kazi, malipo halali unayolipwa yanaitwa mshahara. Sasa kazi yoyote inayoitwa dhambi, malipo halali ya dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ndio malipo halali anayostahili kulipwa kila mtenda dhambi. Adam na Hawa wakala, walipokula wakajiona wapo uchi. Siku zote hawakuona wako uchi. Warumi 3:23 neno la Mungu linasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote. Adam amefanya dhambi, mimi na wewe tumefanya dhambi. Na walipojiona wametenda dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti inayozungumzwa hapa ni mauti ya aina mbili. Mauti ya kwanza ni kutengana kati ya mwanadamu na Mungu. Mauti ya pili ni mauti ya kifo cha kimwili. Mwanadamu akakaa mbali na Mungu, dhambi ikamtenga mwanadamu na Mungu. Jioni Mungu anakuja wakati wa jua kupunga. Adamu aliposikia sauti ya Mungu akakimbia kujificha. Mungu anauliza, Adamu uko wapi? Anasema niko huku nimejificha. Ambia kwa sababu niko uchi. Ambia nani kakwambia uko uchi? Umekula matunda niliyokuambia usile? Akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Akamwambia mwanamke, umefanya nini? Akasema ni nyoka amenidanganya. Mungu akaweka uadui. Mwanzo 3:15 anamwambia naweka uadui kati yako mwanamke na uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka utakuponda kisigino na uzao wa mwanamke utamponda kichwa. Huo uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Mwanadamu akaondolewa katika bustani ya Eden kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwenye hali ya kuabudu. Ndani yake ana ushirika na Mungu. Sasa akatengwa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi. Mwanadamu akaanzisha kitu kinachoitwa dini. Naomba unisikilize vizuri. Simaanishi dini yako mbaya, dini yangu nzuri. Simaanishi dhehebu lako baya, dhehebu langu zuri. Lakini dini yoyote, sema dini yoyote, ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Lakini kilichomtenga mwanadamu na Mungu sio dini. Kilichomtenga mwanadamu na Mungu ni dhambi. Na dini haiwezi kuondoa dhambi ya mwanadamu. Dini haiwezi. Wanadamu wakaanza kusali. Wanadamu wakaanza, asante sana. Wanadamu wakaanza kusali. Wakaanza kutenda matendo mema, lakini wametengwa na Mungu. Na hapa Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa mamlaka. Mungu aliumba dunia kwa kutamka. Alafu anasema tumfanye mwanadamu kwa mfano na sura yetu, akatawale vitu vyote vya duniani. Amepewa mamlaka. Akamtaja, akamwambia taja wanyama jina lake. Mwanadamu akataja majina, mpaka leo majina hayo yanaitwa mpaka leo. Ile inaonyesha ni mamlaka aliyopewa mwanadamu. Kwa hiari yake, mwanadamu kwa hiari yake alipotenda dhambi, akachukua ile mamlaka aliyopewa na Mungu akampa shetani. Na tangu siku hiyo mwanadamu akawa chini ya utawala wa shetani. Mwanadamu akawa chini ya himaya ya shetani, anafanya kutokutaka yeye. Ndio maana hata wewe hakuna aliyekufundisha kutukana, hakuna aliyekufundisha kuzini, hakuna aliyekufundisha kusema uongo, hakuna aliyekufundisha kulewa. Ni kwa sababu dhambi iko ndani yako. Na dini haiwezi. Dini ni sheria. Sheria inasema usilewe, usiibe, usizini, usiseme uongo. Lakini sheria hiyo haikupi nguvu ya kuacha kulewa, kuacha kuzini, kuacha kusema uongo.
Ni kama sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usitoe rushwa wala usipokee rushwa. Ukitoa rushwa na kupokea rushwa, jela miaka 30. Lakini cha ajabu, baadhi ya wanasheria, baadhi ya mahakimu, baadhi wanatuhumiwa kwa kupokea rushwa, na kitabu cha sheria wanacho. Serikali ikatengeneza taasisi ya kudhibiti na kupambana na rushwa, TAKUKURU. Bado baadhi ya maafisa wake wamekamatwa wakipokea rushwa. Maana sheria haiwezi kukusaidia kuacha dhambi. Wewe mwenyewe shahidi. Kwani watu walevi hawana dini? Wazinzi hawana dini? Wavuta bangi hawana dini? Dini haiwezi kukusaidia kuacha dhambi. Hata mimi Mohamed nilikuwa na dini yangu, nilikuwa na dhehebu langu, na niliipenda dini yangu, na kila mwaka nilifunga Ramadhani mwezi mzima, mwezi wa toba nikafunga, lakini pia nilifunga sita, niliswali swala tano, na usiku niliswali dua za machozi tunaita tahajudi, na kila wiki Jumatatu na Alhamisi nilikuwa nafunga mara mbili kwa wiki, lakini bado nilikuwa mtenda dhambi. Na dini haijanifundisha kutenda dhambi. Dini imenikataza dhambi, lakini haikunipa nguvu ya kuacha dhambi. Nyinyi mashahidi wa Kristo mlioko hapa, na wewe unayenisikia, nyinyi pia si mnafunga kwa mwezi? Mna mfungo wenu mnaita kwa lazima. Hivi ni kwa lazima au kwa lazima? Hebu naomba mnisaidie leo. Huwa mnafunga kwa lazima au mnafunga kwa lazima? Ni kwa lazima? Kwa lazima. Haya, nikuulize, hao wanaofunga kwa lazima sio walevi, sio wazinzi? Kwani leo hakuna watu wanaoingia makanisani na bado ni wazinzi? Kwani leo hakuna watu wanaoimba kwaya na bado ni wazinzi? Kwani leo hakuna wazee wa kanisa na bado ni wazinzi? Kwani leo hakuna mashemasi na bado ni wazinzi? Si wana dini, si wana madhehebu, lakini mbona bado wanatenda dhambi? Leo kuna watu wana majina ya Kikristo na wanavaa ilizi, na anaenda kwa mganga na ni Mkristo. Ni Mkristo, ana nyumba mbili mtaani, ana nyumba kubwa na nyumba ndogo. Ni Mkristo na ni mwizi, anaibia serikali, anakula rushwa, lakini ni Mkristo. Kwa nini? Dini haiwezi kuondoa dhambi ya mwanadamu. Hata wewe unayenisikia una dini yako na bado maisha yako machafu. Si wewe unaona kabisa moyoni mwako kuna watu usalimiani nao? Mtu gani wa Mungu ana kinyongo na watu? Hujawahi kuona watu wanaingia kanisa moja, kanisa lao moja, mchungaji wao mmoja, lakini hawasalimiani? Hujawahi kuona? Haya, niambie, hao wanaenda mbingu gani? Yesu anasema unawezaje kumpenda Mungu usiyemuona na rafiki jirani yako unayemuona umpendi? Wewe ni mnafiki. Siku moja nikaingia mahali kwenye hoteli nzuri kabisa, nikaambiwa hii hoteli ni ya kanisa, na nilipoisoma jina inaitwa Papa John Paulo wa Pili hoteli. Nilipoingia reception nikaona counter kuna whisky, Safari Lager, Tusker, Kilimanjaro, Konyagi. Nikamwambia nyinyi si mmeniambia ni hoteli ya kanisa?
Hizi pombe za tafuta nini kwenye hoteli ya kanisa? Wakasema hizo ni za mafaza na mapadri. Huwa wakimaliza ibada wanakuja kushtua kidogo. Dini haiwezi kumsaidia mwanadamu kuacha dhambi. Dini haiwezi kumsaidia mwanadamu kuacha uovu. Dini haiwezi. Mwenye mamlaka ya kumsaidia mtu kuacha dhambi ni Yesu. Hujanisikia anasema ni Yesu. Labda huku ananielewa, anasema ni Yesu. Hapa katikati ni Yesu. Upande ule ni Yesu. Yeye peke yake ndio ana uwezo wa kuondoa dhambi ya mwanadamu. Sio dini, sio sadaka, sio ibada. Kuna watu wanahubiri kama ninavyohubiri hapa, lakini bado waovu, bado waovu tu. Kuna watu wanaimba. Kuna kwaya moja nilisikia wanaimba nyimbo za wokovu, nusu ya kwaya ni walevi na wazinzi. Mwenyekiti wa kwaya ana mke kwenye kwaya, katibu wa kwaya ana mke kwenye kwaya, mtunza hazina wa kwaya ana kimada kwenye kwaya, lakini wanaimba tunaenda mbinguni, tunaenda labda mbingu mkalime kule kwenye milima ya Tukuyu, lakini mbingu ya mbinguni wanaingia watakatifu waliooshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Usijifiche kwenye mgongo wa huduma. Usijifiche kwenye mgongo wa kanisa. Dhambi ni dhambi, na Mungu ni mtakatifu, hashirikiani na dhambi yoyote. Unasema mimi bora mimi nasali hata kama natenda dhambi. Unajidanganya. Yohana 9:31, neno la Mungu linasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Isaya 59:1-2 anasema, tazama mnyanyoapo mikono yenu sitaitazama, mwombapo maombi mengi sitasikia. No, Isaya 59:1-2 anasema, tazama sikio la Bwana si zito hata asiweze kusikia, na mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa. Lakini maovu yenu na dhambi zenu zimewafarakanisha na Mungu wenu, hata hataki kusikia wala kutazama. Isaya 1:15-20, mnyanywapo mikono yenu sitaitazama, mwombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu, jiosheni, jitakaseni, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, msaidieni aliyeonewa, mteteeni mjane, mpeni yatima haki yake. Mstari wa 18 anasema, haya njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikataa na kuasi, mtaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Huwezi kuingia kanisani huku unatenda dhambi. Mungu hashirikiani na watenda dhambi. Yesu hakuleta dini. Yesu hakuleta dhehebu. Malaika anamwambia Mariamu, utazaa mwana, utamuita jina lake Yesu. Huyu ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mungu anaposema naweka uadui kati yako na uzao wa mwanamke, maana yake anaongelea habari ya future tense, anaongelea habari ya wakati ujao. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu akamleta mwanae aliyezaliwa na mwanamke chini ya jua. Na kwa sababu kila mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, Yesu anasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa Ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu alikuja kuharibu kazi za shetani. Wakolosai 1:13-14 anasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Yesu ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Sijaja kukuhukumu. Najua upendi kuishi maisha ya dhambi. Najua unatamani kuacha dhambi, lakini huwezi. Hata mimi Mohamed nasimama hapa, sisimami kama mtakatifu aliyetoka mbinguni. Hata mimi nilikuwa na dhambi. Nimeanza kuvuta bangi darasa la 4. Namaliza la 7 mwaka 99. Kwa darasa la 4 naanza kuvuta bangi. Mpaka nakuja kuokoka mwaka 2006 tarehe 2 mwezi wa 7. Lakini kwenye dini nilikuwa naenda, kwenye ibada nilikuwa nafanya. Nimezaliwa mwaka 1985 tarehe 30 mwezi wa 10 siku ya Alhamisi saa 6 mchana, hospitali ya Kitete Tabora. Lakini nilikuwa nimeweka ndani mwanamke amezaliwa mwaka 62. Sio mwanamke tu, shangingi na kurabu la mjini. Kuna wakati anaondoka nyumbani anaenda baa, ananiambia nimeitwa baa, namwambia nenda, kesho ukija uniletee hela. Analala baa, anakuja asubuhi ananinunulia jeans, ananilipia kodi ya nyumba, ananipa hela ya disco. Mwenzenu niliolewa, lakini dini inanikataza, dhehebu langu linanikataza, wazazi wangu wananikataza, lakini siwezi. Kwa nini siwezi kuacha? Ni mtumwa wa dhambi, na mtumwa hawezi kufanya analotaka mwenyewe ila bwana wake. Bwana wake ni nani? Shetani. Hata kama upo kanisani, hata kama uko msikitini, hata kama unavaa kanzu, hata kama unavaa msalaba, kama unatenda dhambi, wewe ni mali ya shetani. Yesu anasema nilikuja kwa ajili ya wenye dhambi, sikuja kwa ajili ya wenye haki. Nilikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Nikiwa kwenye madawa, nikiwa kwenye ukibaka, nikiwa kwenye wizi, Yesu akasema, Mudi, siko tayari ufe maisha hayo, siko tayari ukae kwenye maisha hayo, niko tayari kuja duniani nikaonekana mwanadamu, nikadharauliwa, nikawekwa msalabani, nikavuliwa nguo, nikachapwa ili wewe uokoke. Na ndio maana Isaya anasema alichubuliwa kwa maovu yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Haleluya! Hakuna mtume anaweza kuokoa, hakuna nabii anaweza kuokoa, hakuna mchungaji anaweza kuokoa, hakuna shehe anaweza kuokoa, hakuna sheria inaweza kuokoa. Mwokozi ni mmoja tu. Nasema Mwokozi ni mmoja tu. Nasema Mwokozi ni mmoja tu. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi. Anasamehe dhambi. Anasamehe dhambi. Anasamehe dhambi. Haijalishi ni aina gani ya dhambi umefanya. Haijalishi umefanya lini, hata kama ni asubuhi ya leo, hata kama ulifanya saa 8 mchana leo wakati unajiandaa kuja kwenye mkutano, bado Yesu anaweza kukusamehe hiyo dhambi. Anaweza kukusamehe hiyo dhambi. Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda, hataki upotee. Hajakuumba uishi hivyo unavyoishi. Huo sio mpango wa Mungu. Hajakuumba uwe mlevi, hajakuumba uwe mzinzi, hajakuumba uvute sigara, hajakuumba uwe kibaka. Ana mpango mkubwa na maisha yako. Mohamed, nilidhani nitaishia gerezani, na watu walisema ataishia kuchomwa moto, ataishia jela, atakuwa kichaa. Lakini Mungu alisema kabla hujatungwa mimba kwenye tumbo la mama yako nilishakujua, kabla hujawekwa misingi ya dunia nilishakuchagua. Wakati dunia inaona navuta bangi, wakati dunia inaniona nachoma moto, Yesu ananiona mhubiri wa Injili, Yesu ananiona mtumishi wake, Yesu ananiona chombo chake. Nami nakutangazia kwa jina la Yesu aliye hai, Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu ana makusudi na maisha yako. Kama leo utamgeukia, atageuza historia yako, atageuza maisha yako, atabadilisha tabia yako. Yuko hapa leo Mwokozi, yuko hapa leo Mwokozi, yuko hapa leo Mwokozi. Anaokoa, anaponya, anabadilisha. Yupo Yesu, yupo Yesu, yupo Yesu, yupo Yesu leo. Ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Umejitahidi, umeshindwa. Inawezekana uko hapa, ulishatoa mimba, umetoa mimba na unajijutia, unajihukumu. Ndiyo, ni dhambi mbaya, lakini Yesu anataka kusamehe leo. Anataka kusamehe leo. Yuko mtu hapa, ukimwangalia kwa nje unasema kijana mstaarabu, unasema mtu mzuri. Mwingine ana familia kabisa, ana mke na watoto, lakini ana dhambi. Na ninaongea nikiwa rohoni kabisa, ana dhambi ya kupiga masturbation, anajichua mwanaume na tayari anajionyesha kwa watu ni mtu mwema. Nataka nikwambie, utajificha kwenye macho ya wanadamu, utajificha kwa mchungaji, utajificha kwa marafiki zako, utajificha kwa majirani zako, lakini huwezi kujificha katika jicho la Mungu wako. Mungu amekuona, na jioni ya leo iko neema ya kuokoa maisha yako, iko neema ya kubadilisha maisha yako, iko neema ya kuponya maisha yako. Wewe huwezi kujiokoa, na ndio maana unamhitaji Mwokozi. Yeye anaitwa Mwokozi kwa sababu anaokoa, kwa sababu anaokoa, ndio maana anaitwa Mwokozi. Leo atakuokoa, leo atakuokoa, leo atakuokoa, leo atakuokoa, leo atakuokoa, leo atakuokoa. Yuko Mwokozi. Alikufa msalabani, aliteseka msalabani, alichubuliwa msalabani, alichukua huzuni yako, alichukua magonjwa yako, alichukua dhambi zako, akachubuliwa ili wewe na mimi tupate kupona. Yesu anakupenda. Inawezekana wewe mwenyewe umejikataa. Inawezekana wazazi wako wamekukataa. Inawezekana majirani na marafiki wamekukataa. Yesu hataki upotee. Anasema hapendi kuona mtu amepotea, bali wote wakifikiria toba ili wapate kuishi. Ukimwamini.